Mwambie mama akirepiwa asiende kuoga.
If they try to impeach Gachagua, Azimio yote itakataa.
It's a shame. Why is it that
Hiyo nimesema wazi.
Former Vice President, we are your friends.
But we can impeach both Gachagua and Ruto.
Mimi nimeketishwa chini na wazee. And you have seen my politics for the last one year has changed.
Here in Kenya and you are broke and jobless?
Sisi ni wapinzani, I told you, sikilizeni. Because mkifanya yale yalifanyika jana under Article 37, it is the right of every Kenyan to picket, to demonstrate, kufanya mambo haya yote, bora tu asiwe na silaha.
Do not be spectators. Do not be spectators as your life is being messed up.
Hawa watoto hawakuwa na silaha, walikuwa na telephone.
You are a force to reckon with. You are the fresh movement for fresh thinking and fresh action.
Kwa hivyo Rigathi, my brother, I really don't know much about you. Truth be said, it's the first time I've sat next to Rigathi.
Wacha niwashow. Kenya sio ya mabazu wanaokaa kwa kamati ya ufisadi wakisikiza tu rumba Japani. Tukiwa show ati graph yetu haina kibali, hakuna kazi, wanatudismiss kalale.
They were smarter than us, for sure. This is Generation Z, and they are very determined.
I don't attack anybody. Nimeambiwa na wazee nitafute marafiki kila pahali Jamhuri ya Kenya. Wewe ni rafiki wetu, and you know by the way you are our cousin.
Sasa karibu kwa klabu ya watu ambao wana ujasiri.
Sisi sio wapenzi watazamaji, maisha yetu sio ya bahati. Wakiuliza sisi ni wanani, tuwashow ya kwamba sisi ni wa yule yule.
The Kamba and our people are the same. Sijui ni wapi tulipitania, tutatafutana pole pole. We have hata former prime minister tumekuwa na yeye South Africa.
Mama, baba, jamaa, mrembo, mtoto ambaye umempiga kiboko ya mateso.
Nimechukua muda pia kumwombea kura huko kwa marais. Pia yeye apate nafasi, akipata tunamwombea Mwenyezi Mungu afanye nini? Apate.
Mastingo yenu yamefika kikomo. Sasa ni wakati wa fresh. Uwe Mukami au Mwikali, uwe Suzana au Katerina, Jerry au Lawino, Fatma au Wafula, wewe ni Mkenya.
This region we used to go to an election with an enemy. We have decided that we have no enemy. Sisi tutafute urafiki na kila mtu
Dondoka juu mambo ni fresh.
na kila Mkenya, na hivyo ndivyo tutakaa. Tutaungana sisi, tukiungana tunaendelea kutafuta marafiki, kukaa na Wakenya wengine.
Wakifunga tutafungua, wakipanga tutapangua.
And also taking into consideration that our people are everywhere in the country. Wako Mombasa, wako Malaba, wako kila pahali. Sisi tutafute marafiki katika Kenya nzima. And that is part of uniting Kenya.
Sasa extravaganza ni fresh.
And if you have any doubt, remember the psalmist, King David was a wonderful psalmist. All these 150 psalms, normally they were sung.
And that is why we are seeking friendship from everybody. Nataka kuuliza viongozi wetu, msiingilie kiongozi wengine wowote kutoka area zingine. Wacha tutafute marafiki, wacha tuzoeane, wacha tukae pamoja kama Wakenya.
My strength comes from the Lord. Na ndiye amekuleta hapa leo. Kijana ambaye ni member wa Gen Z.
Kwa sababu tukikaa namna hiyo tutakaa vile Mungu anataka. Ni Mungu wetekera gwa aito.